Ya mpepapurana.
Dokta, sie watu wa ulinzi tumesikia ripoti kama kuna klipu zimerushwa na tumeamua kukufuatilia toka asubuhi, na hivi sasa hivi ndo tumefanikiwa kukuona maeneo ya chuo cha afya Mbweni kule. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje hata ikapelekea mpaka wewe ukaja ukafanya mambo kama yale ya kumkashifu kiongozi wetu wa dini ya Kiislamu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kumkashifu kiongozi mstaafu wa serikali, umeona eh? Na vile vile kuwatia watu majazba. Hebu tuambie kitu gani kilichokufanya hata ukafanya mambo yale, ambapo sasa hivi wewe mwenyewe usalama wako umekuwa mdogo, na ushukuru kukamatwa na sisi kama watu wa usalama. Umeona, nakusudia kama watu wa usalama, yani watu wenye kushughulika na mambo ya ulinzi, kuliko kukutikana na wahuni njiani wakakupiga wakakufanya lolote. Hebu tuambie kitu gani kilichosababisha mpaka ikafika hatua hiyo.
Mimi naitwa Dr.
Hamisi, endelea kumuuliza.
Abdallah Saleh Abdallah. Jumamosi juzi tarehe 24 nilikuwepo Migombani jeshini, nilikuwa nakunywa bia ya safari. Nikanywa pale bia kama sita. Baadaye nikapata lifti kuja zangu Michenzani ninakoishi.
Ndio.
Kufika nikaenda pale kwa Omi ambapo mara nyingi nakula mishikaki. Kwa kufika pale nikakutana na huyo Ali. Tukaanza kutaniana taniana pale, tukaanza kwenye siasa na mambo ya dini. Kama kawaida, si mara ya kwanza juzi. Basi baadaye akaniambia nitakurekodi, nikamwambia ni rekodi. Basi nikatoa yale maneno kwa nguvu ya pombe, nikaenda nayo, na kwa kweli ni maneno mazito, nakiri kwamba ni makosa thabiti, wala hakuna matatizo. Kitu kibaya viwili, pombe ilichangia mimi kuingia katika hali ile, kwenda mbali sana na matusi kama makubwa kama yale ya kukashifu dini au kumtukana nini kiongozi ambaye ni mstaafu. Lakini yule Ali alifanya kosa kubwa la kuirusha, bali pasi na ridhaa yangu. Lakini mimi kama daktari kama Abdallah, naomba nichukue fursa hii. Siku ya pili nilipopata hizo clip, nilichukua clip nyingine ya kuomba radhi dunia, kuomba radhi dini, watu wa Pemba wote, mwenyewe Maalim Seif, na nikamwomba radhi Mwenyezi Mungu vile vile. Lakini sasa hivi kwa kweli hili ni kosa kisheria, na mimi nakubali kwamba dhima yote inikute na nitatekeleza kadiri serikali na sheria itakavyohitaji. Sina tatizo, kosa nalikubali.
Je, wewe wakati nkuhoji unaongea yale maswala ambayo ya kumkashifu kiongozi, kumkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulijua kama unarekodiwa?
Nilijua.
Ulichukua hatua gani wakati unarekodiwa na unaongea yale maswala? Au ulipenda kurekodiwa mwenyewe binafsi?
Sikuchukua, nikamwona kwa sababu.